Kufunikeni usingizi, yughashikumun nuasa, ulipokufunikeni usingizi. Tulisema kwamba masahaba shekhe walilala. Inasemekana sahaba mmoja tu Mikdadi ndiye hakulala, na mtume mwenyewe ndio hajalala usiku wa kucha. Mtume hajalala, yuko chini ya mti anasali na kuomba yeye, lakini wote walilala. Idh yughashikumun nuasa, kumbukeni pale ulipokufunikeni usingizi, amanatan, ambayo hiyo ilikuwa ni alama ya amani kwenu, kuonyesha kwamba hamna hofu. Maana kwenye shida kama huwezi kulala hata siku moja. Hiyo ni amanata, ilikuwa ni bishara ya amani. Minhu, ashara ya amani kutoka kwake Allah. Wayunazzilu alaikum minas samai, na akakuteremshieni juu yenu kutoka mainguni maan, maji, liyutahhirakum bihi, ili mujitoharishe kwa maji hayo. Wayudhhiba ankum, na kukuondosheni nyinyi riji za wasiwasi shaitani wa shetani. Waliyarbit ala kulubikum, na pia kuzithibitisha nyoyo zenu. Wayuthabbita bil aqdam, lakini pia na kuithibitisha miguu yenu. Tulisema kwamba Waislamu walilala wakaota, walipoota wakaamka vibaya. Shetani akawatia wasiwasi kwamba nyie leo ni wakushindwa tu, hamna Mungu, hamna chochote nyie. Hivi nyie watu wa Mungu na mna na mtume wenu, mna mijanaba, mwataka pigana janaba, mtashinda wapi? Kuswali kwenyewe mtasali na mijanaba yenu, mtashinda wapi? Isitoshe maji yenyewe hamna. Basi Allah subhanahu wa ta'ala aliwaletea mvua, ikanyesha mvua. Mvua ile wakapata kujitoharisha, manake wakakoga. Waliokuwa na hadathi kubwa wakajisafisha, waliokuwa na hadathi ndogo wakatia udhu, wakasali. Kwa hiyo ule wasiwasi wa shetani ukafanyaje? Ukaondoshwa, wa kwamba mnaswali na majanaba, sijui mnapigana na majanaba, ukaondoka. Lakini pia wakapata na maji ya kunywa kwa mvua ile. Lakini pia yuthabbita bihi al-aqdam, miguu yao yakapata kuthibiti, kwa sababu upande ambao walisimama Waislamu ni sehemu ya mchanga jingi lilikuwa. Kwa ina maana kwenye mchanga stamina ilikuwa hauwezi kuwa na stamina. Ukipigana kuna nafasi kubwa ya kupigwa, kwa sababu unapopigana jamani, ni lazima stamina ni katika jambo la kwanza. Wamo humu wacheza karate, mimi sichezi karate, ukasema nasema ukasema wale apiga karate, mimi sipigi karate. Stamina. Lakini na yeyote anayemfundisha mtu karate, basi funzo la kwanza utafundishwa stamina kwanza. Ukimkuta mtu akufundisha karate aanza kupa matukio mengine, huyo hajui manake. Lazima kwanza uwe na stamina. Ukiwa huna stamina, ukirusha ngumi waanguka, shesi mtihani. Maana ukirusha ngumi mathalan, jamaa anaweza akakuhepa tu wala asipangue. Maana ukipiga na mtu aliyokuwa stamina hana, usipangue ngumi yake, wala analokupiga usipangue. Ukipangua unamsaidia stamina. Maana akipeleka si ndo unamzuia? Muachie, we hepa. Basi ukiepa anakuja naye anadondoka, si unajibwatia tu. Akisukuma teke we ukikwepa sheke ndo kabiruka wote, kwa sababu hana stamina. Lakini kaleta ukazuia, si ndo umemzuia? Tuko pamoja? Kwa hiyo kwanza stamina. Waislamu walipokuwa upande wao ilikuwa ni changa jingi sana, kwa hiyo walikuwa wakosa stamina ya kupigana, wasingeweza kupigana vizuri. Allah aliipeleka mvua liyuthabbita bihi alaqdam, changa lipate lititie, likatitia lile changa, ikawa kama ardhi isiyo na nini na mchanga, kwa maana stamina hapo ziko vizuri. Tuko pamoja? Na wewe ukitaka stamina leo wafanya mazoezi wote, wafanya mazoezi kwenye simenti, si ndio? Sikupata stamina nzuri kwenye simenti jamani. Ukitaka stamina fanya kwenye changa jingi. Ukishaweza pale ukiwa kwenye mchanga unaweza kufanya mazoezi na stamina, basi ujue ukipata saruji wewe ni sawa sawa na gari mpata barabara nzuri. Sijui mnifahamu uzuri. Lakini wewe umezoea kwenye simenti tu, unajiona una stamina nyingi, sasa ikitokezea kumpata kwenye mchanga shehe, Umemkuta mtu umetembea, umepita kwenye sehemu la changa ndani mtu mmechokozana hapo, sasa utakuwa labda kama yule kuku, utapigana kama kuku, si ndio? Pale wewe utakuwa stamina hauna, unzoea kwenye simenti, pale kwenye changa utakuwa hauna, itabidi upigane kikuku, ujifanye kukimbia hivi akufukuze mpaka upate pahala, au sio? Stamina. Hapa tunafundishwa ni sura ya Madina jamani. Sura za Madina zimekuja na sheria. Hii inafundisha sheria ya kivita. Kwa hiyo kwamba wewe ili kwenye vita uweze kusimama vizuri, kwanza shekhe, maji muhimu sana. Muhimu sana uwe na maji kwanza. Idh yughashikumun nuasa, lakini kwanza kabisa kuliko yote, kwanza uondoe nini? Hofu. Ndo ile nuasa, usingizi, amana. Kwanza ujihisi kwamba hauna hofu. Shekhe, ukishaanza kuogopa basi shekhe unapigwa tu. Au ukianza kupata mihasira, na kuna watu sasa wanajua kupigana shekhe, wana tekniki za upiganaji katika mapigano yote ya kupigana na hata ya mapigano ya mijadala. Kuna watu wana tekniki, wanajua kwamba ili adui yako mshinde, kwanza mtie hofu. Akishakuogopa hakuwezi. Au mtie hasira. Basi hata kwenye mjadala tu mpele umeona kujadiliana, mtu anakuletea mineno michafu michafu, ukasirike. Ukishakasirika, basi atakushinda tu. Kuna watu wana tekniki hizo shehe. Ukikaa nao mjadala, katika mijadala, basi anakuletea mineno michafu michafu, lengo lake akukasirishe, ukereke, ukasirike. Ukishakasirika hapo mjadala huwezi, utakuwa unakwenda na mihasira hasira, huwezi kutoa hoja, utashindwa tu. Ndio ile stamina utakuwa hauna. Kwa hiyo kwenye mapambano kunahitajika stamina. Kwanza shekhe, uondoe hofu, lakini nambari mbili uwe na stamina. Tukisema stamina maana yake mnaita wenyewe na stance, sijui eh? Kuna stance mnaita, ndio kusikia mie. Si mnajua stance? Wanaita stance pia wenyewe. Jamaa, narudia tena, msione mimi nataja maneno kwa sababu jamaa ni sensei, mimi si sensei wala sensi. Hapana. Kusikia sikia watu tu wakitaja stamina, lakini na stance uwe nazo, si stamina tu. Ujue kwamba napiga hichi, napiga kwa stance gani. Wewe mwenyewe kwamba napiga hili, nakaa natakiwa nikae mkao gani nikipiga hii. Tuko pamoja jamani? Hata wale askari vitani shekhe, wale wanapofundishana silaha kule kwenye mafunzo, basi pia si kwamba legobori walikamata tu wale wana kwa mkao maalum. Unajua kwamba ukitaka kupiga ukaeje ndio upige. Zile zinaitwa stance. Kuna stamina na stance, vitu tofauti, lakini vyashirikiana. Stamina ni ile kuweza kurusha kitu halafu we usiyumbe yumbe ukaanza kuanguka. Stance ni kujua kwamba napiga kitu hichi, nataka nipige kitu fulani, natakiwa nikae mkao gani. Wanazo stamina za stance zao wenyewe, wengine sijui zinkuzi dachi, sijui shiko dachi, sijui kuna sijui sanchini, sijui mimi sijui uzuri, sijui neko, sijui nini. Tuko pamoja sijui eh? Wanaita nini hizo stance. Shaji upo? Huwezi mapambano kama hivyo vitu hauna. Si ndio yule jamaa yule tulikuzungumza kisa chake. Kuna kafiri mmoja akiitwa Abul Ashad bin Kalda, alikuwa ajifanya mbabe kweli kweli. Allah alimpa manguvu mengi sana, tupo ana nguvu hatari. Halafu ikawa hajua kupigana kidogo na kupigana kidogo hajua, lakini alikuwa hajui uzuri, lakini minguvu yake tu akiitumia basi ilikuwa akishinda, na alipewa na mali nyingi sana. Basi akawa na jeuri huyu bwana, mpaka akafikiria mwenyewe kwenye akili yake ikajengeka kwamba hakuna mtu amuweza yeye. Ndio ile kwenye Suratul Balad, ayahsabu an lan yaqdir alaihi ahad, yani anadhani hakuna yoyote anayemuweza. Alikuwa ni huyo bwana akiitwa Abu Ashaddi bin Kalda. Yakulu halaktu mala, alikuwa ni tajiri na anajisia sema nimepoteza mali na nitaendelea kutumia mali zangu nihakikishe lakini dini ya Muhammad haiji juu. Alikuwa anapigana na ana manguvu sana, mpaka akawa na jeuri kubwa. Waislamu wakaenda kumlingania, alikuwa anawaambia sikilizeni nyinyi, mimi sisilimu kwa aya zenu, hamna mawaidha ya kunipa mie nyinyi nikasilimu. Wasilimu vipi we? Mie nasilimu tupigane, mkinipiga itakuwa mmenishinda, nitaingia dini kwenu, nikikushindeni mtakuja nyie kwa dini yangu. Shehe, mmekwenda maustazi na kanzu kanzu zenu pale, kama mko 10 20, shekhe anapiga dakika nyingi. Wakenda wengine siku naambia sikilizeni, kupigana hamuwezi, lakini mimi sisilimu kwa aya zenu. Wasilimu vipi? Leo tuvute kamba tu. Nyie kamateni kamba, vuteni, mimi peke yangu. Mkinivuta ndo mshanivuta kwa dini, hamumvuti. Ayahsabu an lan yaqdira alaihi ahad, yani mpaka akajengeka kwamba hakuna yote anamuweza. Mtume akasema jeuri ishakuwa nyingi, ngoja leo nikamuonyeshe huyu jamaa. Mtume akamwendea peke yake, akamwambia Abul Ashadi, kul la ilaha tuflih, hebu tamka la ilaha ufanikiwe. Naye akaja na jeuri ile ile. Mtume alikwenda akijua huyu asilimu, lakini kaenda kumuonyesha kwamba acha jeuri, ajua ataleta jeuri, akaleta ile ile, Muhammad, nimesisilimu kwa mawaidha yako. Akamuuliza wasilimu vipi weye? Kama mimi nitasilimu kwa kupigana, ukinipiga basi nitaingia dini kwako. Akamuuliza kweli? Akamwambia kweli, nikikupiga utaingia kwa dini yangu? Ukweli kweli kweli? Kwa sema siamini. Na kama nitakupiga hukuingia nafanyaje? Akamwambia kama utanipiga na sikuingia dini kwako, ngamia wangu wote hawa beba weye. Kaambia niko tayari. Unaweza kumuona Muhammad kama mgomvi eh? Sasa mtu hataki si wa nini, au sio? Simwachie tu, au sio? Maana tu wanaona Uislamu kujinyonga nyonga hivi. Shekhe Mtume salama ukisikia kapigwa kibao, kapigwa kei, sio kapigwa roba, alikuwa ana tabia tu hapendi nini? Ugomvi, lakini si kwamba hashindwa kupigana, hakuna mtu amuweza. Kwa sababu Mtume alipewa kila zana ya kupigana. Ikiwa ni mwili hutomuonea kwa sababu useme kwa sababu wewe ni kijeba sana utamuonea. Allah, Mtume salama alikuwa kwanza mwili anao, hakuwa bamsa, lakini ilikuwa kapanda, si pongonyongo lakini kapanda. Mnanielewa eh? Maanake si mfupi, alikuwa mrefu, si mrefu ile pongonyongo, lakini mrefu. Wala si kwamba ndio mrefu basmati, hapana, kajaza. Kwa hiyo wewe kwamba hutokuwa mrefu kwamba ukamuonea mtu kwa sababu ukamshinda kwa sababu yeye mbirikimo wewe, hapana. Au umemshinda kwa sababu wewe una vijimbi. Sheikh alikuwa kajaza, ila hakuwa bamsa. Tuelewane vizuri. Basi akamwambia niko tayari bwana. Haya tupigane, utaona kama mtume mshari eh? Maana leo tuchukue mfano Sheikh ustadhi afanye hivi ataonekanwaje? Yule ustadhi gani muhuni mtupu yule. Anamwambia niko tayari tupigane Abu Shaddu. Basi wamekaa katika ulingo tayari tayari. Mtume alichomfanyia jeuri, vijana wanasema kamweka katafunua. Si mnajua katafunua? Yaani anamuonyesha kwamba wewe hata distance, hata stamina hauna. Wala hataka kumpiga kabisa. Piga katafunua, jamaa yuko chini. Vipi bwana mkubwa? Maana yake nyanyuka. Halafu inaonekana jamaa jiamini mtume. Maana yake shekhe, mtu kama wewe ushampiga katafunua yuko chini, umwambie anyanyuke, iwe shughuli nyingine mpya. Wakati pale chini tena si ujipondeshe pondee tu tena uponde ponde kama ponda ugali. Anamwambia nyanyuka. Kanyanyuka. Anamwambia bwana uko tayari tena? Nakuja. Haya uko tayari? Nakuja. Piga nyingine chini. Vipi bwana mkubwa? Manake nyanyuka baba, raundi tatu hizi, sina kwa raundi tatu. Kunyanyuka, anamwambia bwana mkubwa anakuja, ya tatu sikuachii. Kaa vizuri. Tayari tayari. Shekhi ya tatu kamweka katafunua nyingine chini, alafu akamwekea hii. Sijui mnaita nini? Maigeri au yuko gere, mnajua wenyewe. Mguu sio mkono eh? Mguu ule lakini anapandisha mkono kauweka ile ya hivi. Si ndio? Kwa umu eh? Shindia hapo. Anaambia bwana Shadi sasa nakuua. Akasema bwana kweli sikuwezi. Akabasi tamka shahada hadi hapo akasema basi natamka hivi shekhe na mguu hapo shingoni kweli. Si niachie mpate nitamke shahada. Akaambia Mtume akamwachia, akaambia atamka, akaambia ila hilo.
Shahada sitamkingo. Akaambia sikiliza, si tatizo, ahadi yetu kwamba hukutamka shahada nichukue ngamia, basi nakomba ngamia wako. Abu Ashadi akaja juu, kaambia Rasulullah Muhammad, sikiliza, sawa, chukua ngamia, lakini sasa hawa ngamia wangu hawa Maka nzima wanajua hawa ngamia ni wa kwangu, na Maka nzima wajua mimi ninavyokuchukia wewe. Sasa wakija wakiona leo ngamia wangu unao wewe adui yangu, watataka kujua ilikuwaje, weshapatana watu. Watakuuliza, wakikuuliza usiwambie ka umenipiga, maana aibu. Mtume anamwambia mimi wakiniuliza naambia nimekupiga mara tatu na ngamia nimechukua kiubabe. Au usifanye hivyo bwana, mie uso nitaeka wapi? Sasa nisemeje? Aambia sema tu ncheza kamari unifuta. Akaambia sikiliza bwana mkubwa, mimi wala sina sija ngamia wako, ngamia chukua mwenyewe na ukafiri endelea kukana. Mimi nilikuja kukutoa mdomo, wajiona wajua sana kupigana wewe, kumbe hujui. Ayahsabu an lan yaqdir alaihi, yule jamaa yule. Kwa hiyo kwanza katika vita shekhe, uweze kuwa na stamina vizuri, lakini na stensi uwe nayo, ujue kama warusha ngumi. Jamaa rusha ngumi hapa leo eh? Basi ujue ngumi gani narusha na ngumi hii nikirusha nikae vipi, nikae shiko dachi sijui heko dachi. Mimi nikikosea kuyasema jina yenu jamani, samanini. Narusha teke ni teke gani? Maana kila teke lina jina vo, na kila ngumi ina jina yake, wenyewe wana majina yao. Tuko pamoja? Ehe, tunakwenda. Kwa hiyo anasema idh yughashikumun nuasa, kumbukeni pale ulipokuvaeni ukakufunikeni usingizi, amanatan, ambayo ni ishara ya amani, minhu, inayotoka kwake Allah. Wayunazzilu alaikum, na akakuteremshieni juu yenu, minas samai, kutoka mbinguni, maan, maji. Lengo la maji manake mvua liyutahhirakum bihi, ili mupate kujitoharisha kwa maji, yani kukoga na kutia udhu na mengineyo. Wayudhhiba ankum, na kukuondosheni nyinyi rijiza shaitani, ule wasiwasi wa shetani aliokuwa akiwatia, mna mijanaba, mna hivi mna hivi. Waliyurbita ala qulubikum, lakini pia na kuthibitisha nyoyo zenu, manake mlikuwa na kiu, mtakunywa kiu itasinza, ikishaondoka kiu na maana utapigana kwa vizuri. Lakini jengine, wayuthabbita bihi alaqdam, na miguu ipate kuthibiti, kwa sababu pale changa jingi, mvua imekuja kuufanya mchanga uroane, kwa hiyo miguu ipate kuthibiti, mtu akisimama asimame vizuri. Tuko pamoja? Halafu Allah kwa hikma yake, upande wa makafiri kule Allah alipeleka mvua ya kule ikafanya utelezi. Kule walikosimama makafiri kwa kuna utelezi. Sasa ndio kile tulichokisema penye utelezi manake unakuwa umekosa nini? Sasa wewe ukikosa stamina maana ni wakupigwa tu wewe. Huku Waislamu wamepewa vitu vinavyowafanya wawe na stamina. Mchanga kwa kurowanishwa ukakaa chini vizuri ukakamatana, ile stamina. Wao kule mvua ilinyesha nduchu nduchu kukafanya kama utelezi, wakawa kwao ni utelezi, maanake wakawa stamina hawana. Kwa hiyo ikawa hao Waislamu hawana silaha, lakini jamaa akirusha panga lake, we ukifanya hivi akipita kaanguka na utelezi wake, wachukua panga lake umpata silaha, wasonga mbele. Kwa Waislamu silaha walipata kupitia zile zile za kwao wao. Naam. Udhkuru ayuha almu'minuna, kumbukeni enyi waumini, idh yulqi llahu, pale alipokuingizieni Allah nuasa, usingizi, alaikum, juu yenu, amnan, kama ni alama ya amani, mimma hasala lakum, kutokana na yaliyotokea kwenu, min alkhawfi, kutokana na hofu, mlikuwa na hofu nyingi, min aduwikum, kuwaogopa maadui zenu. Wayunzilu alaikum matara, na akakuteremshia juu yenu mvua, minas samai, kutoka mbinguni, liyutahhirakum min alahdathi, ili kukutoharisheni na hizo hadathi, waliyuzila ankum, na kukuondosheni nyinyi wasawisa shaitani, wasiwasi wa shaitani, waliyuthabbita bi kulubakum, na azithibitishe kwa maji hayo nyoyo zenu, litathabuti abadanikum, ili ipate kuthibiti miili yenu, inda liqaa, pale mnapokutana na maadui. Waliyuthabbita bihi alaqdama, na zipate kuthibiti miguu yenu, Bitalbidil ardha, kwa kule kuirowanisha ardhi ramlia ya mchanga, hata la tasikhu fiha alaqdam, ili isijeteleza kwenye mchanga huo miguu. Idh, kumbukeni, yuhi rabbuka, alipofungua wahai Mola wako, ila almalaika, akawambia malaika, anni, hakika mimi malaika, maakum, niko pamoja na nyinyi, fathabitu alladhina amanu, nendeni mukawathibitisheni mukawasaidieni walioamini. Saulki fi kulubi, nitaingiza katika nyoyo alladhina, za wale ambao kafaru, waliokufuru, ru'ba, nitaingiza hofu. Tulisema ukishakuwa na hofu manake basi tena. Kwa hiyo fadhribu fauka alanaki, wapigeni juu ya shingo zao, manake kateni vichwa vyao. Wadhribu minhum, wapigeni miongoni mwao, kulla banani, kila vidole kwenye vidole humo, kateni shingo zao, kateni vidole vyao. Kata shingo manake ni kuua. Kukata vidole manake mtu ukimkata vidole hawezi kukamata silaha akapigana tena huyo, kwa maana unampiga tu. Idh yuhi rabbuka, kumbuka pale alipofungua wahai Mola wako, ila almalaikati, akawambia malaika hivi, anni ma'akum, malaika wangu mimi niko nanyi. Fathabitu alladhina, kawathibitisheni, kwa maana kawapeni nguvu wale ambao amanu, walioamini. Saulqi fi qulubi alladhina, mimi nitaingiza katika nyoyo za wale ambao kafaru, waliokufuru, arruba, nitaingiza hofu. Fadhribu, nyinyi kwenu nyinyi pigeni tu, fauka alanaki, juu ya shingo zao, kateni vichwa vyao. Wadhribu minhum, pigeni katika wao, kulla banani, kila vidole vyao, piga vidole vyao, kateni. Idh yuhi rabbuka ayuha nabiyu, pale alipofungua wahai Mola wako ewe nabii, ila almalaikati alladhina amadda Allahu bihim, kuwafungulia wahi huo malaika ambao amadda Allah, aliwaleta Allah bihim, kwa hao almu'mina, kuwapa nguvu waumini, fi Badri, kwenye Badri. Anni, akawambia mimi, maakum, niko nanyi, ayuha almalaika, nyie malaika, binasri, kwa kushinda, wataayidi, na kukupeni msaada. Faqawu, wapeni nguvu, watieni nguvu, azaimi almu'minina, tieni nguvu zile azma za waumini, ala kitali aduwihim, juu ya kupigana na maadui zao. Saulki fi qulubi alladhina kafaru, nitaingiza katika nyoyo za waliokufuru, alkhawfa, nitaingiza hofu shadidi kubwa. Fadhribu ayuha almu'minuna, wapigeni hao wenye waumini, anaka alkafirina, shingo za makafiri, liyamutu, ili wafilie mbali. Wadhribu mafasilahum, kateni na viungo vyao, wa atrafahum, na vidole vyao, liyataatalu an kitalikum, ili washindwe kupambana na nyinyi. Dhalika, yamekuwa hayo, biannahum shaqu llaha wa rasulahu, yani nasema wapigeni kwa sababu ya hayo wamekuwa kuwapigwa wao, biannahum, kwa sababu wao, shaqu llaha wa rasulahu, walimpiga vita Allah na mtume wake. Waman yushakiki llaha, na atakayempiga vita Allah wa rasula, mtume wake, fa inna allaha shadidul iqab, hakika Allah ana adhabu kali kabisa. Dhalika, yamekuwa hayo ya kuadhibiwa hao kupigwa, biannahum, ni kwa sababu wao, shaqullaha, walimpiga vita Allah wa rasulahu, na mtume wake, au walimpinga Allah na mtume wake. Waman, na yoyote ambaye yushakiki llaha, atakayempiga vita Allah wa rasulahu, na mtume wake, basi aelewe, fa inna allaha, hakika Allah shadidul iqabi, ni mkali wa adhabu, mkali wa kutesa, atamtesa adhabu kubwa sana. Dhalika alwaqi, hayo yaliyotokea, bilkufari, kwa makafiri, minalkatli, kuanzia kuuliwa, wa dhurb alatrafi, na kukatwa vidole vyao. Sababuhu, sababu yake, annahum, ni kwamba wao, khalafu Allah wa rasula, walikwenda kinyume na Allah na mtume. Falam yatamuru, hawakuamrishika, bima amaru bihi, kwa yale walioamrishwa. Walam yantahau, na hawakukatazika, amma nuhu anhu, kwa yale waliokatazwa nayo. Waman yukhalifu llaha wa rasula, na yoyote atakaye kwenda kinyume na Allah na mtume wake, fi dhalika, katika hayo, fa inna Allah shadidul iqabi, hakika Allah ni mkali wa adhabu. Lahu, tena adhabu hiyo, fi dunia, ataanza kumwadhibu duniani, kama kwa kuuliwa, bilkatli, kwa kuuliwa, wal asri, na kutekwa, lakini wa fil akhirati binnari, akhira atapata adhabu ya moto.
Dhalikum fadhukuhu, adhabu hiyo ionjeni. Wa anna lilkafirina, lakini hakika kwa makafiri adhabu nari, wana adhabu ya moto. Dhalikum, hiyo adhabu ya kuuliwa na kutekwa hiyo, fadhukuhu, ni ndogo, onjeni, mnaonjeshwa tu. Lakini wa anna lilkafirina, hakika kwa makafiri adhaba nari, akhira watakuwa na adhabu ya moto. Dhalikum aladhab almadhkuru lakum, adhabu hiyo iliyotajwa kwenu, ayuha almukhalifuna lillah, enyi mliokwenda kinyume na Allah wa rasula, mtume wake. Fadhukuhu muajjala, hiyo ionjeni hapa duniani. Lakum fil hayati dunya, adhabu hiyo ni ya hapa duniani. Wa fil akhirati lakum adhabu nari, na akhira mtakuwa na adhabu ya moto. Imittum ala kufrikum, kama mtakufa bado katika ukafiri wenu. Wa inadikum, na inadi zenu, kama hamkutubia kuna moto unakusubirini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha lakitumul ladhina kafaru, mtakapokutana na waliokufuru, zahafan, wakiwa wako wengi makundi kwa makundi, fala tuwalluhumul adbara, musiwageuzie duburi. Shafahamu hiyo ni kinaya hiyo, eh? Maanake kutoa ukageuza mgongo ukakimbia. Unapopigana na mtu shekhe, ukikimbia maanake unamgeuzia, sio ndio unakimbia. Sasa hilo kosa la jinai katika mapambano, kosa la jinai katika saba al-maubikati, tawallia yauma zakhfi, kukimbia kwenye mapambano hakuna, kwa sababu Muislamu wala Uislamu hakuna kuserenda jamani, eh? Vita ya Kiislamu hakuna kuserenda, sio eti mtu unakwenda ujipeleka hivi wewe, maana yake ni vita vya Kiislamu shekhe, wewe piga upigwe tu basi, na vyote hakuna hasara kwako, eh? Ukipiga umepata thawabu, ukipigwa unkufa shahidi. Sasa ukajipeleke hivi teka ukamatwa na kafiri, wasubiri kufanywa nini? Maana yake wakufanya nini? Na ndiyo maana makafiri waogopa sana vita ya Kiislamu, kwa sababu Muislamu akija yeye anakuja, hakuna kurudi nyuma. Ndio ile wanasema kul, waambie makafiri, hal tatarabasuna bina illa ihda alhusnayaini, kwani mnalo tutafutia nyie hamna ila mwatutafutia tupate moja katika mazuri mawili, yote mazuri kwetu, ima tukuchapeni nzuri kwetu, ima mtupige sie ni nzuri, tumekufa mashahidi. Tatizo kafiri shekhe anakuja vitani hajiamini, ajua analolitetea silo. Kwa hiyo aogopa, ajua anapata kipigo cha kuuliwa, kifo kala hasara, na akhera anakokwenda balaa tupu. Ndio maana anakuwa hawako makini. Vita ya Kiislamu shekhe yatisha, kwa sababu Muislamu harudi nyuma, kwake ni kosa la jinai kurudi nyuma, ni kusonga mbele tu. Fala tuwadduhumul adbara, hakuna kuwapa duburi, yani kuwageuzia kukimbia, hakuna kukimbia. Ifahamike, maana nimesema kutoa duburi, wengine hapo ishafasiri vingine hapo. Mmefahamu? Lakini jamani, msiwageuzie migongo manake mkakimbia. Lakini Qur'ani imetumia fala tuwadduhum adbara. Adbara manake duburi, jamu yake adbar. Kwa hiyo maana tufasiri hivyo, eh? Msiwageuzie nini? Kupunguza maneno kasi, unasema tusiwaelezee duburi, maana tukifasiri Kiswahili kidogo itakuwa na maneno makali kidogo. Usigeuze hiyo ukawageuzia wao, huo pumbavu huo. Wewe ni kusonga mbele, unamuelekea tu kafiri, hakuna hasara kwako. Fala tuwadduhum adbara, msiwageuzie duburi, migongo, yani mkakimbia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha lakitumul ladhina kafaru, mtapokutana na waliomkufuru Allah makafiri, zahfan, makundi kwa makundi, fala tuwalluhum adbara, msiwageuzie migongo mkakimbia. Twasema migongo hali ya tushafahamu nini, eh? Tupunguza kasi ya maneno. Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi mliomwamini Allah, wattabau rasulahu, na mkafuata mtume wake. Idha kabaltumul mushrikina, mtakapokabiliana na makafiri, fil kitali, katika vita, mutakaribina, mkiwa mmekaribiana, fala tanhazimu anhum, msikubali kukimbizwa na wao. Watuwalluhum dhuhurakum, mukawageuzia migongo yenu, haribina, hali ya kuwa ni wenye kukimbia, msifanye hivyo.
Walakin ithbutu fi wujuhihim, lakini thibitini, kuwe na ithbati mbele yao. Wasbiru ala liqaihim, vumilieni katika kukutana nao. Falillahi maakum, kwa sababu Allah yuko pamoja nanyi. Binasrihi, kwa msaada wake, wa taayidihi, na kwa kusapoti sapoti yake. Binasrihi, kwa nusura yake, wa taayidihi, na kwa msaada wake, yuko pamoja nanyi. Waman, na yoyote, yuwallihim, ambaye atawageuzia hao makafiri, yaumaidhin, siku hiyo, duburahu, akawageuzia duburi yake, yani akawageuzia mgongo. Mshakatazwa. Sasa atakaye kuja lifanya hilo, shekhe huyo anakosa kubwa sana. Illa mutaharrifan likitali, isipokuwa aliyegeuza duburi kuwageuzia mgongo, mutaharrifan likitali, kwa ajili ya kujiandaa kupambana. Maana saa nyingine unaweza ukajikuta unapambana, hapa nilipo kidogo kidogo si position nzuri, hapa nitapigwa, sasa sema ngoja nigeuke nirudi nyuma nikimbie kidogo, lakini unarudi kwa ajili ya kukaa position nzuri uweze kupambana. Ukimbiaji huo si tatizo. Tunafahamiana eh? Si ndio kama ule wa kuku jogoo eh? Anamvutia vutia kwake, hajakimbia bado, maana anajifanya kukimbia, yule anamfuata. Akisema asimama, huyu jamani asimama arudi. Maana yake onyesha kwamba sijakuogopa, umeenda kuvuta nafasi nzuri tu, hii nafasi hii kidogo si nzuri. Tunaelewana eh? Ukimbiaji wa sampuli hii huyu hajakosa. Maana yake unakimbia kwa lengo la kujiandaa vizuri kupambana. Illa mutaharrifan likital, isipokuwa yule ambaye mutaharrifa, yani amegeuka kwa ajili likitali, kageuka lakini likitali kwa ajili ya kupigana. Kaona hapa nilipo hapa kidogo si pazuri, ngoja nikimbie kidogo nikae pale pale ndio nitapata nafasi nzuri. Likitali, sio anakimbia, huyo hakuna tatizo. Au mutahayizan ila fi'a, au unakimbia mutahayizan kwa kwenda kutia nguvu, ila fi'atin, kundi fulani. Pengine nyie mna kikosi hapa mnapambana, kuna kikosi kingine kule kinapambana, mnahisi kwamba hapa kwetu tunapambana sisi tunakwenda vizuri, tumewadhibiti maadui, lakini kuna wenzetu wale pale kidogo wanazidiwa zidiwa, basi unasema unakimbia unakwenda kutia nguvu pale. Ukimbiaji huo hauna shida. Tupo jamani? Lakini kama ukimbiaji si huo, fakadibaa bighadhabi min Allah, umeshathibitikiwa na ghadhabu kutoka kwa Allah. Wa mauahu jahannamu, na mkimbiaji huyo makazi yake atakuwa motoni. Wa bi'sal masiri, na motoni ni pahala pabaya pa kukaliwa, hapawezi kukaliwa, ni pabaya sana, hapakaliki hapo. Wa man yuwallihim yawmaidhin dubrahu, yoyote atakayewageuzia mgongo wake, illa isipokuwa mutaharrifan, yule ambaye amekimbia likitali kwa ajili ya kujiandaa kupambana zaidi, au mutahayizan, au amekimbia kwa ajili ya kwenda kusapoti ila fia, kundi fulani, hao hawana tatizo. Ukiwatoa hao waliobakia, fakadibaa bighadhabi min Allah, wamethibitikiwa na kupata ghadhabu za Allah. Wa ma'wahu jahannamu, makazi yake ni motoni. Wa bisal masir, na ni pahala pabaya. Wa man yuwalli dhuhrahu, yoyote atakayegeuzia mgongo wake, farran minhum, kwa kuwakimbia wao, ghaira munaatifi, kakimbia si katika kwenda kujiunga likitali kwa ajili ya kupambana nao, bi an yuriyahum alfarra, kama vile kuwaonyesha kama akimbia, lakini kumbe makida taminu, kwa ajili ya vitimbi tu vya kitekniki za kivita. Wa yuridu alkarra, kumbe anajifanya kukimbia, kumbe anakusudia kuthibiti alaihim, juu yao. Au ghairi mundhimin, au akakimbia si katika hali ya kwenda kuungana ila jamaa na kundi jengine, minal muslimina, katika Uislamu, hadhiratan, ambao wapo pale, yastanjidu biha, kwa ajili ya kuwapa sapota. Ikiwa si hao, fakad rajaa bighadabin min Allah, huyo atarudi na kupata ghadhab za Allah. Wastahakahu, na itamstahikia hiyo. Wa maqamahu fil akhirah, na makazi yake akhira, jahannaman jahannam. Wa bi'sa almasiru masiruhu, na pahala pabaya ni pahala hapo. Wa bi'sa almunqalabu munqalabuhu, na nafasi mbaya ni nafasi hiyo ya motoni. Inshallah. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya tulizosoma, kwanza, fil ayati, kwenye aya zetu hizo zinatuonyeshia itinaullahi alazim, Kwamba kuna ushughulikiaji wa Allah mtukufu bihali ibadihi, anavyowashughulikia hali za waja wake almu'minina, waumini, wa taisiri alasbabi, na kuwawepesishia sababu lati ambazo biha, kwa hizo thabata imanuhum, zinathibiti imani zao, wa thabatat akdamuhum, na miguu yao inathibiti ile mvua Wazala anhum almakruhi, na akawaondoshea mambo mabaya yenye kuchukiza, walwasawisa shaitania, na wasiwasi wa kishetani. Pili, anna nasru biyadillah, kwamba msaada bwana na ushindi unapatikana huko mkononi kwa Allah. Wa min indihi subhan, na huko kwenye milki yake Allah. Wa huwa laisa bikathrati, na haupatikani bikathrati adadi, kwa sababu ya wingi wa idadi wa jeshi, wala udadi, wala kwa sababu ya vifaa vizuri. Ma ahamiyati hadha al-i'dadi, lakini haupatikani ushindi kwa sababu ya idadi ya wengi wala kwa sababu ya vifaa. Lakini pamoja na kwamba kuna umuhimu wa hiyo idadi, idadi ikipatikana inasaidia kidogo lakini si kwamba ndio ushindi wapatikana kwa jambo hilo hasa. Pamoja na kwamba kuna ahamia hadha al-adad, kuna umuhimu wa kupatikana idadi kubwa. Lakini tatu, alfiraru min azahfi, kukimbia kwenye mapambano, min ghairi udhri, pasi na udhuru, min akbari alkabair, ni katika makosa makubwa katika saba al-mabikati kule. Lakini nyingine, fil ayati, katika aya hizi, taalimul mu'minina, zinawafundisha waumini kawaid alkitali, misingi ya vita, alhirbia, ya kimapambano. Wa minha, na miongoni mwa misingi hiyo, taatullaha wa rasuli, kwamba msingi wa vita katika kwa upande wa vita hii ya jihadi, basi msingi wa kwanza watu wawe kwenye taa ya kumtia Allah na mtume. Wathibatu amama aladai, na pia wanapokuwa mbele ya maadui wakae vizuri, wathibiti vizuri. Wasabri inda liqai, na wawe wavumilivu wakikutana na maadui zao. Wa dhikrullahi kathira, lakini pia wamdhukuru sana Allah wanapopambana. Inshallah tuweke hapa, wallahu alam. Kama kuna swali tuulize. Naam. Hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun.